Oh, mtoto mdogo lakini unajifanya kiburi. Sasa basi, usubiri kupikwa futari.
Na hiyo futari yako usikose kuweka utumbo. Afu kaa kimya, siongei na wewe. Mbona tu unakaa simba wakati una manyoya?
Mbona wewe una kelele sana kama mchuzi wa tembele? Na huo ufupi wako nikikupiga mkonzi wangu utanifanya niende jela.
Kelele. Kipesile, nipe hazina yangu.
Hazina? Hazina gani ulionipa na ukaniambia nikuhifadhie?
Unajisaulisha, si ndio? Unajisaulisha Kipesile. Mchanga mweupe.
Mchanga mweupe sina mimi. Nilimpa yule binti. Na yule binti kampa mzee Kikoti.
Nini? Umekosea sana Kipesile. Umekosea kumpatia mzee Kikoti.
Unasemaje?
Kwani unataka nini? Kwanza usiniguse. Nishakwambia mada ikuhusu.
Hiyo mada inanihusu, maana hata mimi na uhitaji huo mchanga pia. Kwa hiyo usipende kunipanda kichwani. Nitakuja nikupige gumi ndoige mpaka ujinyee.
Naomba unyamaze, maana unanitemea mate.
Kipesile, umenigeuka si ndio?
Kwani hujanielewa? Nimekwambia sina mchanga.
Yote umeyataka wewe. Ila hii ni game. Tutaicheza mimi na wewe.
Nadhani mwanzo nimekupa kisungula. Haujaelewa vizuri eh? Napenda mtu mchapakazi kama wewe.
Asante sana mkuu.
Safi sana.
Natakiwa mchague kati ya binadamu au hichi kifurushi.
Mkuu, tuchague binadamu.
Wewe zombi, una akili kweli wewe? Yaani tuache kifurushi tuondoke na wewe taifa? Hapa tunaondoka na kifurushi. Umeelewa?
Umeshasema mkuu, mimi ni nani nipinge?
Chukua tuondoke.
Mkuu, umeona? Nilikwambia mimi tuchague binadamu, ukahitaji kifurushi.
Yaani huyu mtoto ndo ana nguvu kiasi hiki, ananipiga mimi changa la macho.